Karibu sana mdau mkubwa kabisa wa michezo, tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda muafaka kabisa. Nikukaribishe kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu ili ujanja wote uendelee kupata hapa hapa. Baada ya Simba Sports Club kuweza kumaliza mechi yake katika uwanja wa Taifa pale na kuweza kuifunga timu ya Biashara United kwa magoli 3-1 kutoka kwa Miquissone, Kagere na Kahata. Tayari timu ya Simba Sports Club iliweza kuja kanda ya Ziwa, na baada ya kufika kanda ya Ziwa ilichokifanya ni kufanya mazoezi ya kujiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho la Azam dhidi ya Stand United ambapo yalianza siku ya Jumapili. Ndiyo, lakini siku ya Jumatatu kikosi tayari kimeshaondoka jijini Mwanza kwenda mkoani Shinyanga kwa ajili ya kucheza mchezo wake hivi hapo siku ya Jumanne. Safi kabisa. Tayari nimekuwekea picha za mazoezi ambayo Simba Sports Club ilikuwa inafanya, lakini pia nimekuwekea basi safari yao ya kuelekea Shinyanga kwa ajili ya kukipiga na Stand United. Unadhani kwamba timu hii hapa itaendeleza ushindi kama ambavyo ilivyo? Ukija ukaangalia katika kombe la shirikisho pia katika misimu miwili iliyopita Simba Sports Club haikuwa inafanya vizuri sana, lakini timu hii hapa inaonekana kama imezingatia sana kombe hili hapa. Pia tutegemee upinzani mkubwa kabisa kutoka Stand United au tutegemee kuona Simba Sports Club inaendeleza ushindi pia ikiwa ugenini? Nikuombe tu kusubscribe, kulike na kucomment video zetu. Kama ni shabiki na mpenda soka pia nikukaribishe kusema chochote juu ya timu hii hapa ya Simba Sports Club ama timu ya Stand United kuelekea katika mchezo huu hapa hivi mzunguko mwingine wa Azam Federation Cup. Niseme karibu na asante.